وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
يا سلام.
وعهدنا إلى إبراهيم وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين.
طيب.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين.
طيب. يا سلام.
أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل المضطر إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العلي العظيم.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, jana kwa mukhtasar sana katika darsa yetu tuliangazia kwa ufupi maisha ya mmoja katika matabi'in rahimahullah, ambaye jina lake ni Shuraih ibn al-Harith al-Kindi, maarufu kama Shuraih al-Qadhi. Tulieleza hapa kwa ufupi mno, lakini tulifaidika kwa kiasi na tulijifunza mambo mbalimbali kupitia maisha yake Shuraih al-Qadhi. Lakini moja katika vitu ambavyo ni vyema kuvitambua na kuvijua ni kwamba wema waliopita kuanzia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baada yake, tabi'in, tabi'i tabi'in na wengineo, moja katika vitu vilivyowafanya wapate mafanikio makubwa, na ni vitu ambavyo au ni kitu ambacho kila anayefanikiwa huwa amekitilia maanani, huwa amekishughulikia sana, ni suala la kutambua na kujua na kuthamini wakati. Yani kule kujua qimatul waqt, thamani ya wakati, kunamfanya mtu mambo yake ayapangilie vizuri na afanye vizuri na afanikiwe. Kwa mafanikio ya wema waliopita kwa asilimia kubwa yalisababishwa na kule kutambua kwao thamani ya wakati. Na maana yake nini? Maana yake walipotambua thamani ya wakati, wakautumia wakati ipasavyo kutumiwa, wakautumia wakati vizuri, hawakupoteza na hawakukubali kuupoteza wakati hata sekunde, kwa sababu walijua thamani ya ule wakati. Na tofauti yao watu waliofanikiwa hasa mbele ya Allah, watu waliofanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu waliopata daraja kubwa za uchamungu na usomi, tofauti yao na sisi ni kwamba sisi hatuthamini wakati. Yaani ule wakati tunauona ni kama kitu cha kawaida, ni kama kwamba upo, kama tulivyoeleza katika darasa zilizopita, tunaona kama wakati upo tu, Kwa kule kuona kwetu kwamba wakati upo, basi huwa tunatumia ule ambao tunao kwa wakati ule, tunatumia ovyo, na hapo ndo safari ya kufeli inapoanza. Sasa ukiangalia katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia wakati, tena wakati tofauti tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesemaje? Amesema wallaili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Wallaili idha yaghsha, wawi alqasam, na apa kwa usiku unapotanda, wan-nahari idha tajalla, na mchana unapoangaza, unapodhihiri. Allah ameuapia usiku, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na akiapia anachokiapia huwa kikubwa. Sasa anataka tuzingatie kwa nini kauapia usiku. Ni wakati, usiku ni wakati kama ulivyo mchana. Kauapia kwa sababu ya thamani yake. Lakini akaja akaapa tena Allah akasema wadhuha wallaili idha saja, na hapa kwa wakati wa dhuha, wakati ule wa asubuhi. Akauapia Allah wakati wa dhuha, kauapia tu bure bure, kataka sisi tutafakari. Akaja akaapa tena wal asr innal insana lafi khusr. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa sehemu tofauti tofauti katika Qur'an kuapia wakati. Na hapo manake mwanadamu anatakiwa akae atafakari, aangalie kwa makini sana, kwa nini Allah kaapia wakati, tena wakati tofauti tofauti, kwa sababu wakati ni kitu cha thamani mno kuliko kitu chochote cha thamani ambacho wewe na mimi tunakifahamu, dhahabu na nini. Wakati ni kitu cha thamani mno kuliko ni mali na chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache leo insha Allah tunakusudia kuhimizana na kuelekezana na kuzinduana kidogo kuhusu thamani ya wakati. Tutambue kwamba mafanikio yetu yamebebwa na wakati. Wakati ambao tunao tukiutumia vizuri ndo tutafanikiwa duniani na kesho akhera. Na wakati tulionao ikiwa tutautumia vibaya, basi tutafeli duniani na akhera. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamepunjwa, watu wengi hawana neema mbili. Hii kusema Mtume kwamba maghbunun fihima kathiru minan nas, maana yake anataka sisi ambao wachache ambao tumeruzukiwa hizo neema tuzitumie vizuri, kwa sababu wengi hawana. Akasema neema gani? Neema mbili hizo watu wengi hawana, wamepunjwa. Akazitaja akasema asiha wal faragh, uzima, afya. Wengi watu hawana uzima, na hasa wakati huu ukiangalia, alokosa sukari ana kensa, so na kensa ana pressure, alokuwa hana pressure ana maradhi mengine, ana ukimwi, huyu ana, yani kila mmoja ana maradhi. Mtu akishafika miaka 40 tu tayari tatizo, maradhi yanaanza. Sasa watu wengi ni wagonjwa, bali wengine ni wagonjwa wako mahututi, wagonjwa hali mbaya. Ukienda mahospitalini utaona watu wagonjwa sana wengi. Ukienda utaona, utasema he, kumbe watu wengi wanaumwa tofauti na ninavyodhani mimi. Sasa afya, watu wengi uzima wamenyimwa. Lakini la pili, Mtume akasema alfaragh, ile faragha, muda, watu wengi wamenyimwa muda. Kwa hiyo maana yake nini Mtume anasema? Maana yake anachokusudia kusema Mtume na kutufundisha, anayepata uzima, yule mtu ambaye ana uzima, ana akili timamu, ana afya, atumie vizuri hiyo neema. Na yule ambaye amepata faragha, ule muda, atumie vizuri, hata kama dakika tano, dakika tano hizo zitumie vizuri. Uwe uko mbele za watu, uwe uko peke yako, iwe usiku iwe mchana, dakika ukizipata ule muda utumie vizuri. Sasa hili ametusisitizia Mtume na ametuelekeza, ametufundisha watu watumie vizuri muda. Muda ni chombo au ni zana ghali sana. La kusikitisha, sisi Waislamu katika wakati huu ndo tumefeli kutumia muda vizuri kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Watu walioshughulika na dunia Ndo watu wanaotumia muda vizuri kuliko wale ambao hawajashughulika na dunia, watu ambao wanajinasibisha na Uislamu. Waislamu wao wanapuuza. Mtu anakaa tu maskani masaa mawili, tahajali muda unakwenda, anakaa analala tu mtu. Wakati mwingine anaamka saa 5 kwa sababu siku hiyo labda anasema sendi kazini au sina pirika, sendi shule, sendi chuoni. Kwa hiyo analala masaa 5, mtu masaa anatupa tu muda, hajui kwamba muda ni kitu ghali sana. Sasa tujifunzeni kutumia muda vizuri, na lau hili tungelikuwa tunalishika vizuri swala la kutumia muda vizuri, basi tusingelipitwa na chochote. Hata katika mwezi wa Ramadhani tusingelipitwa na fadhila za mwezi wa Ramadhani. Watu wakawa wanaswali tarawih, mwingine haumwi wala hana uchovu wowote, lakini ule uvivu tu analala, anawacha, anatupa ule muda, alafu anainuka anaenda kuongeza tena, analala tena, alafu anaamka alfajiri, na usiku hasimami, anaamka alfajiri anaswali. Akishamaliza hapo, iwe labda ingie kwenye pirika pirika zake, lakini kama utakuwepo muda kabla hana kazi siku hiyo, basi kulala, mazungumzo ya ovyo, kulala, basi anatupa muda. Mtu asikubali, Muislamu wa kweli asikubali kupoteza hata dakika bila ya kuzitumia vizuri. Azitumie vizuri katika mambo yake ya kidunia ambayo hayaambatani na maasi. Atumie vizuri muda kuongeza heshima yake, daraja yake, cheo chake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuongeza ucha Mungu. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuzindua na kutufundisha jambo. Wale watu wa motoni watakapoingizwa motoni, Allah tuepushe na moto, basi Allah atawasimanga, atawasema kwa kule kupoteza kwao wakati, atawasema vibaya, atawalaumu kwa kule kupoteza kwao wakati, kupoteza muda. Watu wa motoni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Anasema Allah, watu wa motoni watakuwa wanapiga makelele, wanaomba msaada kwa Allah. Adhabu ya moto ni adhabu kubwa sana. Kila wakati tuombe kwa nguvu zetu zote, kwa ikhlas, Allah tuepushe na adhabu ya moto. Lakini adhabu ya moto wallahi ni kubwa, hatujaona kwa sababu tunafananisha na moto huu labda, na moto huu pia mtu anauogopa, lakini ile kuzingatia mtu akatafakari tu ndo muda huu anakuwa hapati. Lakini kama utatafakari, basi adhabu ya Allah ni nzito mno. Mtume anasema mtu atakayepewa adhabu ndogo siku ya Kiyama, ndogo kabisa, basi ataikewa makaa katika nyayo zake, makaa ya moto yale, ubongo wake utachemua. Ndo adhabu ndogo yao hiyo, ubongo, maanake ule mwili utatokota, ule mwili utachemka. Na huyo anasema Mtume ndo ataona amepewa adhabu kubwa kuliko yeyote. Ule ukali wa ile adhabu ataona bora wale wenzangu waliotoa, kumbe ndo ndogo yao ile. Lakini yeye ataona hii ndo adhabu kali kuliko adhabu yoyote. Sasa Allah anatusimulia katika Qur'an, anasema watu wa motoni watapiga makelele, waombe msaada, wamwambie Allah, akhrijna, tutoe, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe turudi tena duniani tukafanye mema ambayo sio yale tuliokuwa tukiyafanya, yale mabaya tushakoma, tutafanya mema, tutoe ya Rabb. Allah atawaambia vipi? Atawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir fadhuku fama lidhalimina min nasir. Allah anawaambia, kwani hatukukupeni muda? Hatukukupeni umri? Umri maana yake ni muda. Hatukukupeni muda nyinyi, muda wa kukumbuka anayekumbuka. Tena kama haitoshi, mjumbe akakujieni, muonyaji akakujieni. Hebu onjeni hiyo adhabu ya moto. Leo dhalim hana mtetezi, hana wa kumnusuru, kwa maana nyie hakuna wa kukunusuruni na adhabu hii, imeshakustahikini hii adhabu. Lakini angalia katika hii aya jambo zito, Allah amewalaumu, amewakumbusha kuhusu kupoteza kwao muda.
Anaambia sisi tumekupeni muda, hatukukupeni muda nyinyi. Muda ambao kama mkumbukaji mtu angelikumbuka, kama ni wakukumbuka nyinyi mngelikumbuka. Tumekupeni, lakini muda mumeupoteza, mkautumia muda katika starehe na anasa na mambo ya kidunia. Sasa leo onjeni hii adhabu kwa sababu ya uzembe wenu wa kutumia muda vibaya, na hamna mtetezi nyinyi. Hawa ni watu ambao duniani waliona wao kule kuswali, kukaa wakasoma hadithi za Mtume, kukaa wakajifunza Qur'ani, wakaona kusimama usiku, wakaona mambo haya ndo kupoteza muda. Na mambo ya msingi kwa wao ni kukaa wakatazama mpira, ni kukaa wakafanya mambo mengine ya starehe, sio kuendesha vyombo ovyo bila safari za msingi, wakafanya mambo ya ovyo ovyo ambayo hayana msaada wowote. Wakaona yale kule ndo kutumia muda vizuri, kukaa maskani, kupiga porojo, kusimanga watu, kusema watu, kuzalisha fitna, wakaona kule ndo kutumia muda vizuri. Mtu ana khiari, watu magharibi wako darsa wanasoma, yeye amekaa maskani, hana kazi yoyote ya kufanya, anazungumza tu, lakini anaona bora vile ndo anatumia muda wake vizuri na hajikere. Anaona akienda kukaa msikitini tena ajikalifishe kusikiliza maneno ya Allah na mtume wake, anaona kama anajikera. Sasa kafeli kutumia muda. Kwa ndugu zangu, anayetaka mafanikio ya duniani na ya akhera, muda tu. Duniani pia mwanafunzi mathalan akitaka mafanikio yake, akitaka kufanikiwa vizuri, ule muda wake autumie vizuri. Kadhalika mfanyakazi anayetaka kufanya kazi yake kwa ufanisi, kila muda autumie vizuri katika kazi yake. Basi vivyo hivyo anayetaka mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala autumie muda vizuri. Hakikishe muda nilionao ni mali kubwa hii kuliko mali yoyote. Muda ni mali kubwa kuliko mali yoyote, asije akaipoteza. Bora apoteze pesa, apoteze nyumba, apoteze, lakini asije akapoteza muda. Muda ni kitu ghali sana. Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an umrihi fima afnah. Siku ya Kiyama nyayo ya mtu, mguu wa mtu hautaondoka, kwa maana tayari waelekee kwenye moto au pepo, hautaondoka kwenye uwanja wa hesabu mpaka aulizwe mtu umri wake, ule muda duniani, muda wake aliumalizia malizia kwenye mambo gani, alikuwa kila muda wake anautumia vipi? Ataulizwa, bwana mkubwa, wewe uliishi miaka 30, uliishi miaka 40, uliishi miaka 50, muda uliutumia vipi? Hebu tueleze kila dakika yako, kila sekunde yako uliitumia vipi? Utasema nini? Mtu ambaye ulikuwa huna ibada yoyote, utasema mimi muda wangu nilikuwa naangalia series za movie, muda wangu mimi nilikuwa ni kucheza mpira kutwa asubuhi, mchana na jioni, na nashindania kamari. Muda wangu mimi ilikuwa ni kushabikia mambo ambayo hayanihusu, mambo ya mpira na wasanii na mambo mbalimbali. Utajibu hivyo. Muda wako ukiuangalia wote umeutumia katika mambo ya ovyo. Wewe hukuwa ni katika wanaokaa katika majalis za kheri, hukuwa katika watu wa kheri, bali ulikuwa hata watu wa kheri unawaona ni watu wanaotumia muda vibaya, ila hali wewe ndio ulikuwa unatumia muda vibaya. Ndugu zangu Waislamu, Allah Allah, muda tutumie muda vizuri. Unaona muda huu ambao tunao sasa hivi ndani ya mwezi wa Ramadhani, 10 la mwisho, ni muda muhimu zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaupanga muda wote ni wenye thamani, akaweka lakini baadhi ya muda kuwa ni kama msimu, yeye huwa karibu zaidi na waja wake. Unaona hata wakati wa usiku mtu akasimama nusu saa au robo saa, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa karibu zaidi na waja wake. Siku ya Ramadhani, siku za Ramadhani ni siku zenye fadhila kubwa, na siku nyinginezo Allah kaweka misimu, lakini siku zote alafu akazijalia ni siku ambazo mtu anaweza kufanya ibada na kujikaribisha kwake na kutubu, kurejea kwake, kwa maana mtu atumie muda wake vizuri siku zote. Angalia Hasan al-Basri rahimahullah. Hasan al-Basri ndo katika watu ambao tunawapigia mfano kwamba Wamefanikiwa. Anatuambia, anasema Hasan al-Basri rahimahullah, anasema laqad adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashadda hirsan minkum ala amwalikum. Maneno mazito. Anasema Hasan al-Basri, laqad adraktu aqwama, mimi nimewawahi watu. Yeye anasema mimi nimewawahi watu. Na aliowawahi watu gani aliowahi Hasan al-Basri? Ndo hao. Yeye ni katika orodha ya matabi'i, ndo hao masahaba na matabi'i wenzake. Anasema nimewawahi watu mimi, basi watu ambao kanu ala awqatihim, watu ambao kwa kutumia ule wakati wao ashadda hirsan minkum ala amwalikum, wakati wao wanautumia vizuri na wanapupa nao ule wakati, wanapupa nao kulikoni hata nyinyi, wanakushindeni nyinyi pupa mlonalo katika kutafuta mali. Hebu tujiangalie tena, wakati huo ni wakati Hasan al-Basri anasema, wakati huo, sikwambii sisi watu wa sasa hivi, tuangalie sisi lile pupa tulonalo. Wewe jitathmini tu lile pupa tulonalo la kumiliki. Ukiona tu chombo tu kizuri, hii na mimi nakitaka nikimiliki. Nyumba tu nzuri, na mimi nataka hii nimiliki kama hii. Unachokiona, tuna pupa la kumiliki mpaka tunaingia katika njia zilizokuwa sizo za ushirikina, wizi, utapeli, kwa sababu ya pupa, hirs, pupa ya kumiliki. Kumiliki nini? Mali. Tuna pupa ya kumiliki mali kuliko kitu chochote sisi watu wa sasa. Basi Hasan al-Basri anasema mimi watu nilowawahi, nilowaona mimi, nilowashuhudia, walikuwa wao ile pupa na hamu yao ya ule wakati kuutumia vizuri, ule wakati wanavyouengaenga kuliko ni hata nyinyi mnavyoengaenga mali. Angalia jinsi gani hawa watu walikuwa wanathamini sana wakati. Wanatushinda sisi. Maana sisi tuna spidi kubwa kutafuta mali, basi wao wanatushinda na spidi yetu hii. Wao wanatushinda kwa spidi yao ya kutafuta wakati na kuutumia vizuri. Mtu anapanga hasa ule wakati wake, wakati wangu huu ni wa kufanya ibada, lisije likaingia jambo jingine. Wakati wangu huu ni wa kuwa na ahli wangu, wakati wangu huu ni wa kutafuta riski. Anapanga wakati wangu huu ni wa kupumzika. Hakubali hata muda kidogo umpite akauacha tu hivi hivi, hakubali. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, mmoja katika masahaba, anasema ma nadimtu ala shay'in nadami, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali. Sikiliza maneno ya Ibn Mas'ud, anasema mimi sijawahi kujuta katika kujuta kwangu kote na mambo mbalimbali. Nimejuta labda nimekosa jambo fulani au nimekosea jambo fulani. Katika mambo yanayonifanya mimi najuta, hakuna jambo nilolijutia kuliko siku ambayo gharabat shamsuhu, jua lake linazama, naqasa fihi ajali walam yazdad fihi amali. Jua linazama, lakini muda wangu wa kuishi umeshapungua, lakini amali zangu za kheri hazijazidi. Ni amali gani? Ibn Mas'ud alikuwa hafanyi amali za lazima, anakusudia zile amali za kujitolea za sunna. Ibn Mas'ud si mwenye kuacha sala. Hapa hakusudia yale mambo ya lazima kama swala tano. Anachokusudia jua linachomoza mpaka linazama, mimi sijafanya amali ya sunna yoyote, sijatoa sadaka, sijaswali sunna, sijafanya amali yoyote ya kujikaribisha, ya kujikurubisha kwa Allah ambayo si ya lazima, ile ya ziada sijaifanya. Basi anasema Ibn Mas'ud, mimi sijawahi kujuta kuliko kujutia jambo hilo. Jua lizame, mimi muda wangu ushamaliza, kwa sababu anaangalia ule muda kuanzia asubuhi mpaka jua linazama ni muda mkubwa mno, ameshatupa muda mkubwa. Lakini ikawa anajitathmini, anajuaje kwamba hajazidisha chochote katika amali zake, mambo yake ya ziada? Anatathmini, anaangalia, mimi leo nimetoa sadaka, sijatoa, basi hata kablia na baadia zimenishinda. Do, nimefanya lipi la kheri? Hata ile imatatul adha njiani kuondosha, basi pia imenishinda. Sina hata moja la kheri ndo lifanya mimi leo kutwa. Sasa Ndio yafanya yote ya faradhi. Basi alikuwa Ibn Mas'ud anajuta. Lakini sisi hiyo faradhi hizo, hayo mambo ya lazima hatuyatekelezi na wala habari hatuna, tunacheka. Tunalala usiku, mtu analala usiku hajaswali swala hata moja katika swala tano, lakini kafurahi kabisa, anafurahi huku anaweka ahadi nzito nzito kwamba kesho tutafanya hili, kesho tutafanya hili, kesho tutafanya hili, halafu anasema insha Allah. Insha Allah kaisema, lakini kikweli kama angelikuwa kasema kweli insha Allah, kwa maana ya kwamba mambo yake ameyategemeza kwa Allah, angelikuwa ni mwenye kumwasi Allah kwa makusudi. Ina maana anafanya kama msemo tu, kama istihzai, kama ni maneno tu ya maneno katika maneno tu ya kawaida, misemo, misamiati tu ya kawaida. Kama angelikuwa analisema neno insha Allah kwa dhati, asingelimwasi Allah hata katika mambo ya faradhi. Kwa hiyo hatujali muda tunaupoteza, tutakuja kujuta sisi siku ya Kiyama kwa kule kuupoteza muda, kutoutumia muda vizuri. Wenzetu makufaru wanaotumia muda, kila dakika wanaitumia vizuri, na wao wanatengeneza mambo ambayo wala hawajali matokeo yake kuja kutokezea baada ya miaka 20, wanayapanga vizuri, lakini yakamilike. Sisi tumeamini, tunaelezewa mambo ya ghaib na tumesifiwa kwamba ni waumini, tunaamini mpaka ghaib na mauti hayako mbali. Basi pia kufanya matendo mema na mauti hayapo, yameshatufika wala hayako mbali, basi pia tunaona kazi, tunawacha, tunapoteza muda wetu katika mambo ya upuuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanim khamsa qabla khams, hadithi maarufu. Anasema chukua ngawira, tumia fursa vizuri ya mambo matano kabla hayajaja matano mengine. La mwanzo akasema shababaka qabla haramik, tumia vizuri ujana wako kwa sababu ndo una nguvu hapo. Tumia vizuri kabla ya utu uzima wako. Wakati mwingine utakuja kuwa mtu mzima, hata zile akili zinapotea tena, huna zile akili zinapotea, unapata maradhi. Ukitaka kujikurubisha kwa Allah vizuri, basi tengeneza mahusiano yako vizuri baina yako na baina ya Allah ukiwa na nguvu bado kijana. Sio kijana uwe wa ovyo tena alafu ushakuwa mzee tena watu waseme siku hizi ushakuwa mtu mzima, alipokuwa kijana yule alikuwa machachari. Utakuwa unatengeneza mwisho mbaya. Ukitaka kutengeneza mwisho mzuri, hebu hapo sasa hivi una nguvu zako, ndo hapo fanya bidii kabla hujawa mtu mzima. Ukiwa mtu mzima tena utafanya, kuna baadhi ya ibada zitakushinda ukiwa mtu mzima. Hata ukisimama usiku huwezi tena kusimama sana, bali ukiswali sunna huwezi tena kusimama, bali faradhi huwezi tena kusimama, huwezi tena kufunga zile sunna. Wapi? Huwezi kufunga sunna, ushakuwa mtu mzima, huwezi. Yani kuna matendo mengi utakuwa huwezi kuyafanya. Utafika wakati hata ile kuinua sauti kuamrisha watu mema na kukataza mabaya huwezi. Kusaidia katika mambo ya kheri, harakati mbalimbali, usaidia nguvu zako huwezi. Sasa tumia ujana wako vizuri, nguvu zako zitumie vizuri. Kutumia ujana vizuri si kujichakaza katika mambo ya maasi na mambo ya starehe, ni kujitupa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa la kwanza leo Mtume anasema ujana wako tumie vizuri kabla ya uzee wako, wasihataka qabla saqamik, na alafu la pili uzima wako utumie kabla ya ugonjwa wako, kabla hujawa mgonjwa. Hapo mzima ndo fanya ibada, sio tena unatoka roho ndo unakumbuka sasa bora ningelitoa. Umeshakuwa mgonjwa tena mpaka huoni, huwezi kusema, akili zishapotea, huwezi tena kufanya ibada yoyote. Mtihani. Na huwezi kujua wakati wote unaweza mara ukapata ugonjwa wa akili sasa. Sasa wakati sasa hivi una afya mzima, una akili zako timamu, basi tumia vizuri uzima wako kabla ya ugonjwa haujakujia. Hilo ni jambo la pili Mtume anasema. Yengine, wa ghinaka qabla faqrik, utajiri wako utumie vizuri kabla ya ufakiri wako. Maana yake usaidie katika mambo ya kheri.
Na wala si utajiri mkubwa. Wakati ukiwa na nguvu unafanya kazi unapata pesa mbili tatu, ile ya ziada tu katika matumizi yako pia toa sadaka, kwa sababu utafika wakati utakuwa mtu mzima, hiyo kazi huwezi kufanya tena, unagaiwa wewe. Na inawezekana hicho unachogaiwa kidogo hakizidi zaidi ya kukidhi mahitaji yako, huna tena muda wa kutoa, uwezo wa kutoa huna. Sasa utajiri wako utumie vizuri. Inawezekana uko tajiri, unaweza kwenda kuhiji, unakataa kwenda kuhiji, mara unakuja kufakirika, unakuwa fakiri sasa, unajuta, na mbele ya Allah unajuta, mimi nilikuwa na nafasi mpaka ya kwenda hija, ibada ambayo Mtume anasema kama utaitekeleza kwa makini na kwa masharti yake vizuri, utafutiwa madhambi yako yote, utarudi nyumbani kama umezaliwa upya. Nimeshindwa mie kwenda wakati mimi nilikuwa ni milionea, sasa hivi nimeshakuwa sina chochote, hata pesa ya daladala inanishinda. Ulikuwa una uwezo wa kutengeneza msikiti, kujenga madrasa, una uwezo wa kuwasaidia mayatima, hukufanya hivyo, ukasubiri mpaka umefakirika, alafu tena ndo unaanza kujifanya una imani huku. Wapi, muda umeshautupa na fursa umeshaitupa. Jingine Mtume anasema la nne, wa faraghak qabla shughlik. Hapa ndo kwenye maudhui yetu, na faragha yako, muda wako kabla ya pirika hazijakujia, muda wako utumie vizuri. Pirika, kuna baadhi ya wakati unabanika majukumu, ingawa majukumu mtu hayawezi kumfanya mpaka ibada za faradhi zikawa zimpite, au tena ndo akawa hana nafasi ya kujitolea sunna. Sababu mtu awe kazi anayofanya yoyote ile, lakini ataweza kujikurubisha kwa Allah, hivyo kwa kutoa sadaka au hapo hapo kazini kwake kumdhukuru Allah, kusoma Qur'ani, yote ni katika amali za khair, amali za khair. Lakini tu ukiwa na pirika nyingi, shughuli tofauti na ule wakati ambao uko free. Wakati ambao uko free unaweza kama kusoma Qur'ani ukasoma juzu nzima, lakini kama uko kwenye pirika, uko dukani unauza, watu wamekuzongea, huwezi. Lakini wakati ambao uko free unaweza pia kama kuswali rakaa nyingi za sunna za kujitolea, au ukaleta adhkari vya kutosha, ukadurusu, ukapitia hadithi za Mtume, mafundisho yanasemaje, ukatazama hayo. Lakini ukishakuwa na pirika hayo huyawezi tena. Kwa hiyo Mtume anasema jambo hili, mambo haya matano uyatumie vizuri kabla matano mengine hajaja. Moja ndo hilo, faragha yako, muda wako ule utumie vizuri kabla pirika hazija kuandama. Yaani maana ukipata muda kidogo tu basi utumie vizuri. Ukiona muda huu wa kupumzika, muda wa kupumzika basi lala kidogo, wa kuzungumza, muda wa kuzungumza kidogo, masala mbali mbali ya kidunia ya kawaida, uwepo ndo akili ya binadamu itakaa vizuri. Lakini tena usiwe wa kupindukia mipaka tena mpaka kucheka sana, kuzungumza mpaka mkaingia kwenye mazungumzo ya ovyo. Zungumza kidogo kadri ya haja, kidogo tu kama binadamu, mazungumzo ya kawaida basi, akili itulie basi. Ujipangie muda mdogo, muda mwingine wa kupumzika, kulala, lakini muda mwingi uutumie katika kujitengenezea akhira yako. Na mwisho Mtume akasema wa hayatak qabla mautik, ambayo ukiangalia ndio hiyo hiyo inaingia hapo hapo katika kutumia vizuri muda, uhai wako kabla ya umauti wako. Uhai wako maana yake nini? Ndio ule umri wako, muda ambao uko hai wewe, uutumie vizuri uhai kabla ya kujafa. Ukifa tena wapi? Huwezi tena kurudi duniani. Yaani kama huamini, lakini wakati unaondoka unaweza ukasema kama siamini, maana mauti huyatarajia yanakuja saa ngapi. Ghafla unaweza ukabanwa na homa, labda pressure, pumu, ghafla ukaondoka, au ghafla ukapata ajali ukaondoka, hukutarajia kabisa. Sasa unasema da, basi ya Rabbi nipe dakika chache nirudi duniani. Wapi? Hakuna. Unatamani urudi uje utumie muda vizuri, hamna. Hao waliotangulia mbeleni, walioko katika maisha ya barzakh, kama watakuja hivi sasa watafufuliwa muda, yani watuelezee tu kidogo, alafu warudishwe, waambiwe haya, toeni tu maelezo kidogo tu jinsi gani watu watumie muda wao vizuri, alafu mtarudi huku kundani, hamwachiwi.
Basi wangelituambia mnajenga nini? Mnashughulika nini na kufanya kazi kwa bidii? Tafuta kula yako tu basi na mahala pa kulala. Fanya kazi vizuri. Kazi gani? Ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya waliyafahamu hao wema waliopita ambao wamefanikiwa, waliyafahamu vizuri, waliotumia vizuri mno muda na wamefanikiwa, kwa sababu sasa hivi hawapo. Wao walijua kwamba hawadumu na kweli wameondoka, wametumia vizuri muda. Sasa na sisi ndugu zangu Waislamu, swala hili limetupita sana la kutumia muda vizuri. Tunapoteza muda. Kila mmoja jitathmini tu ataona amepoteza muda. Mtu anaweza kupoteza mwaka mzima akaona mwaka huu sijafanya lolote, wallahi lau ningefanya kazi mwaka kumbe ningelihifadhi Qur'ani yote, au ningelijua hadithi nyingi za Mtume, ningelijua mambo mengi, lakini nimepoteza mwaka mzima, sina jambo la maana mmoja nilolifanya. Hiyo dunia ninayoihangaikia naona pale pale, hakuna kilichoongezeka, na muda mwingi nimeutupa kwa Mola wangu, hakujazidi kitu duniani hakujazidi kitu, mtihani. Lakini maulama wema waliopita walithamini muda. Mmoja katika watu alimwambia Amir ibn Abdul Qais, Amir ibn Abdul Qais mmoja katika maulama wakubwa na mashekh na matabi'in, alimwambia kallimni, yani maana yake kama anamwambia tuzungumze kidogo, nizungumzishe, kwa maana tupige story kidogo. Basi Amir ibn Abdul Qais akamjibu yule mtu akamwambia, unataka tuzungumze? Amsiki shams, kwanza lizuie jua. Kama unataka tukae tu hapa tupige mazungumzo ya kawaida, kwanza lizuie jua, jua lisende kwa sababu usipolizuia jua manake muda unakwenda, lile jua kila likikaribia kuzama ndo muda unakwenda, muda unapotea. Sawa, lizuie jua wakati usende, alafu tuzungumze. Yani manake alimtaka wazungumze tu mazungumzo ya kawaida, wapige story. Akamwambia amsiki shams, kama unataka hivyo lizuie jua, sina muda wa kupoteza mimi. Kwa maana yeye muda wake wote ulikuwa ni katika mambo ya kheri. Ndio utaona maulama wameishi miaka midogo kidogo tu, akina al-Imamu Nawawi na wengineo, lakini utajiuliza kazi aliyofanya, mbona mimi nipewe miaka 100 sifanyi, 200 sifanyi, mtu kaifanya kazi kwa muda wa miaka 20 tu. Maana ukitazama umri wake tokea mdogo, alafu ukiambiwa na umri alioishi utasema kazi hii takriban miaka 20 tu kaifanya, au miaka 10, lakini kazi aliyoifanya mimi na wewe tukipewa miaka 300 hatuifanyi. Kwa nini? Wamefanya kazi kubwa. Tena maulama wamefanya kazi kubwa zaidi wakati ambao hata hiyo teknolojia haipo, mkono, na wala wao hawana masala ya kugoogle na nini, lakini walifanya kazi kubwa mpaka sisi watu wa sasa ambao tuna kila kitu, teknolojia, utandawazi, kila kitu, tunashangaa. Ni kwa sababu waliutumia wakati vizuri. Kila sekunde yao walihakikisha wanaitumia vizuri. Anasoma mtu, anaandika mtu, anasikiliza mtu, anafanya bahthi, anasomesha, anaongeza kitu. Kila sekunde yeye anaongeza kitu, hakubali kupitwa na muda. Basi kila mtu anayetaka mafanikio, iwe mwanafunzi, iwe mfanyakazi, mafanikio ya duniani na ya akhera, atumie vizuri muda, atumie vizuri wakati. Angalia mmoja katika maneno mazito aliyoyazungumza al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema ida'atul waqt ashad min al-maut, kupoteza muda ni jambo kubwa na zito zaidi, na ni jambo la mtu kumsikitisha na kulifikiria sana kuliko mauti. Ibn al-Qayyim anasema muda kuupoteza ni jambo kubwa na ni jambo ambalo mtu anatakiwa alitafakari kwa kina hilo kuliko mauti. Kwa nini? Anasema lianna idha'ata alwaqti tuqti'uka anillah wad-dari al-akhirah, kwa sababu kule kupoteza muda kuna kuweka mbali wewe, kuna kata mahusiano yako, kuna kukata wewe usiwe na mahusiano mazuri baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na akhira. Ukiwa unatupa tu muda, thamini muda, basi wewe utakuwa huna ukaribu na Allah, huna mahusiano mazuri na Allah, ukiwa muda wako hujali katika kutumia Kutumia vizuri, kuutumia muda wako katika mambo ya kheri. Lakini anasema wal mautu yuqti'uka ani dunya wa ahliha, mauti yatakuweka mbali basi na dunia na watu wa duniani, basi yani yatakuweka mbali na dunia na vilivyomo duniani, watu wake, mali na nini za duniani. Lakini kupoteza muda, badala ya kuutumia muda katika mambo ya kheri ukatumia muda vibaya, jambo hili ni kubwa mno, litakuweka mbali wewe na Allah. Kupoteza muda, ukawa unakaa tu hivi uvivu, unalala ovyo, unatumia muda ovyo katika kuangalia mambo ya ovyo, kushughulikia mambo ya ovyo, taarifa za udaku, mambo ya ovyo yanakushughulisha. Ukikamata simu basi muda mwingi unatazama mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi. Ni nadra sana kwa watu wa sasa kuangalia simu yake akawa anatafuta mawaidha, anatafuta durus mbalimbali, masomo mambo ya Kiislamu, masomo ya Kiislamu, nasaha mbalimbali, kujua sheria yake ya Kiislamu, kujifunza mambo mbalimbali ya dini yake ni mara chache sana. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema mauti ni jambo dogo kuliko kupoteza wakati, sababu ukishakufa basi umetengana na muda na watu na dunia. Lakini ukipoteza muda umepoteza jambo kubwa sana. Na hata hayo mauti yakikufika, hutokuwa unafikiria mauti, utakuwa unajuta. Maanake yale mauti yakikukumba, kuna ule uchungu wa mauti, lakini ule uchungu wa mauti hautokushughulisha sana kuliko kule kufikiria kwamba mahala ninapoenda kukaa si mahala pazuri, sina nilichokifanya. Lile ni katika jambo linaloumiza sana, na maanake yale mauti yatazidi shida ikiwa wewe una fikra hizo, na lazima fikra hizo zitakupata. Mauti yakikukumba ukaona ndo mauti haya hapa tayari ni mauti, niliambiwa sasa ndo nayashuhudia. Basi hapo haraka haraka kitakachokuja katika fikra zako ni kwamba nilichokifanya mimi kipi? Mimi sisalimiki. Sasa ukiwa unawaza hayo na unaona ile hali ya kutolewa kwako roho, unaona ndo tayari, unaona makazi yangu mimi ni makazi mabaya, basi hapo majuto ya kutumia muda wako vibaya yatakuwa ni makubwa mno. Wallahi yale machungu ya umauti na uchungu wake, lakini mtu hayatomshughulisha ikiwa mahala anapoona anaenda ni mahala pazuri, hayatomshughulisha mauti. Na mtu akifa ndo kabisa ataona bora, yani nilikuwa nafanya nini mimi duniani, bora nilivyokufa, eti ikiwa amekuwa mwema, bora kumbe nilikuwa nateseka mimi. Lakini ole wako ufe ukiwa huna ulilolifanya la maana hapa duniani, utajuta. Utasema nilikuwa nafanya nini mimi duniani, muda mrefu nilikuwa nao, muda wa kutosha, lakini sina nilichokifanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa mukhtasar sana tunafahamishana na kuzinduana kwamba jambo ambalo tunaona kwa wingi limetupita ni muda. Kutumia muda sisi kidogo tumefeli. Hebu tujifunze na tujiwekee mikakati ya kutumia muda vizuri. Hakikisha mtu anatumia muda vizuri, ajipangie sasa, natumia muda wangu kwa siku, mimi muda wangu napanga hili hili, muda wangu wa kuzungumza kidogo, robo saa au nusu saa nitazungumza kidogo, muda wa kufanya ibada za ziada za sunna, muda wangu fulani wa kufanya hili, muda wangu fulani wa kujisomea. Apange hivyo, asijakaruhusu muda uliokuwa hauna mambo. Kama kuna muda ambao kaupanga yeye kwa ajili ya kucheza sijui magemu na nini, afute, kwa sababu akishamaliza hilo hana alichoongeza, bali ana alichopoteza, ambacho ni nini? Ni umri wake, muda amepoteza. Na mwanadamu si kitu, innama anta ayyam idha dhahaba yaumun dhahaba ba'dhuk, wewe ni siku tu, ikiondoka siku manake na wewe umeshapungua. Usio kadhani ndo yule yule. Jana na leo ni tofauti. Jana ulikuwa umebakisha leo, lakini wa leo manake leo haipo, umeshaipunguza. Kwa lazima tujitathmini na hilo lazima tushikamane nalo. Hili ni jambo la lazima, ikiwa kama tunataka mafanikio ni lazima tutumie muda vizuri, vinginevyo tutafeli. Tunamwomba Allah atusaidie, Na atuwezeshe kutumia muda vizuri, tupate mafanikio, tuwe katika orodha ya waja wake waliokuwa wema. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma sallimna min afati dunya wal akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.